Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya being filled with the Spirit of God as a skilled person. Hapa inamaanisha kwamba wakati uko na ujuzi ama you are having some skills, vile unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Wacha tuone katika kitabu cha Kutoka 31:1 mpaka 4. Biblia inasema ya kwamba Bwana akanena na Musa na akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezalel mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na nasema asante kwa sababu ya neno hili ambalo tunataka kuzungumzia kuhusu jinsi ya kuwa watu ambao wenye tuna ujuzi na tunaweza kutumia Roho wako Mtakatifu kutuongoza katika kila jambo. Nataka kuomba ya kwamba ukaweze kubariki wote ambao wanasikiliza neno hili, ukaweze kuwapa hekima na maarifa, ili mfalme neno hili likaweze kuwa la umuhimu juu ya maisha yao na juu ya kazi zao. Nasema asante maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha na kusema kwamba tunaangalia juu ya jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu wakati unapofanya kazi. Na hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema kwamba then the Lord said to Moses, look, I have chosen Bezalel son of Uri, grandson of Huri of the tribe of Judah. I have filled him with the Spirit of God, giving him great wisdom, ability and expertise in all kinds of craftsmen. He is a master of craftsmen, expert in working with gold, silver and bronze. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Mungu anampa Bezalel na anazungumzia kuhusu mambo ambayo ameweza kumpa. Kwa hivyo sisi katika huduma ama katika kazi ambazo tunafanya lazima tujue ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana ameweza kunena pamoja nasi na anahitaji sisi tukaweze kusimama kama kanisa na tukaweze kuyafanya. Ndio maana hapa ninaangalia juu ya Roho. Neno Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana kwa sababu linatusaidia na kutupea mwangaza sisi kama kanisa. Mara nyingi tunapata ya kwamba watu wengi wanamjua Kristo, lakini wakati pengine wanapoenda mahali pao pa kazi, wakati wanapofanya kitu chochote, wanakosa yule Roho wa kuweza kuwaongoza. Ndio maana hapa Mungu naye anamwambia hivi, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezalel. Hivi ndivyo Bwana anasema, kabila la Yuda nimemjaza na Roho wa Mungu katika hekima na maarifa. Kwa hivyo Bwana anataka sisi tukaweze kujazwa na hekima na maarifa. So being filled with the Spirit of God as a skilled person is very, very, very much important. That for one to function well in the kingdom, he needs to be spirit led. Kwa hivyo kama wewe unataka kufanya kazi nzuri na ukaweze kuonekana, lazima ukaweze kuwa mtu ambaye unaongozwa na Roho. Ningependa kuzungumzia haya maneno ya Roho kwa sababu kila kitu huwa kinafanyika kwa njia ya kiroho and every person is always spiritual. Kwa sababu even those people who seek divine powers and those who seek even witchcraft and many other things, watu wakienda pengine kutafuta mapepo ya kiuchawi na nguvu zozote, hizo zote zinakuja kwa sababu one of the thing inafanya hizo zinakuja ni kwamba they are also seeking and looking for something. Na one of the thing ambayo wanatafuta na wanaangalia ni kwamba wanataka pia wakaweze kunawiri katika maisha yao. But for us who believe in God, we are spirit-led in the kingdom of God because God has filled us with the Spirit and God has given us His Spirit and He wants us to do His will and understand what He's doing in our lives. So ni vizuri mpendwa ukaweze kujua kwamba we need to be led by the Spirit so long as we have that gifting that God has given us. Kumbuka ya kwamba Bwana ametupa ushindi, ametupa uwepo na nguvu zake. Kitu ambacho tunaweza jifunza pia katika Biblia tunaona kwamba in the Bible there is a story of a master. This master who went, the master was and he went. We find that this master was just traveling somewhere, and the master decided to say to one he gave 5 talents, to another one he gave 2 talents, to another one he gave 1.
The one with 5 talents looked for the other 5 talents and they became 10. The one with 2 talents, he used the 2 and get the other 2, so they became 4. The one with 1, he went and buried it. Alienda akazika na akasema ya kwamba Bwana akirudi nitampa kwa sababu hii ni kazi yake na hii ni mambo yake. So ikawa ni vigumu sana kuweza kuelewa ama kuweza kuzungumzia mambo kama hayo, kwa sababu wakati sasa huyu aliporudi na akasema ya kwamba kila mtu aniletee vipawa ambavyo niliwapa. Yule wa tano akakuja akasema, Bwana, ulinipa 5 na hii 5 uliponipa niliweza kwenda kukimbia hapa na pale na nikafanya kazi, na nilipofanya kazi nikapata 5 nyingine, sasa nina 10, chukua hii 10. Akasema kazi nzuri. Kwa hivyo hiyo kazi ikaonekana kuwa ni kazi ambayo imefanywa vizuri. Yule wa pili aliyeitwa sasa akasema ya kwamba ulinipa 2 na nilipoenda na hii 2 niliongeza 2 ingine, sasa nimeleta 4. Na watatu alipokuja akasema ya kwamba Bwana, nilijua wewe ni mgumu na nilijua ya kwamba wewe mambo yako hayawezekani. Kwa hivyo uliponipa niliweza kuchukua na nikaweza kwenda kuficha chini na nimeitoa nimeirudisha, moja ndio hii. Biblia inatuambia kwamba na huyo bwana akamwambia kwamba basi wewe kwa sababu huna uwezo wa kufanya chochote, akamnyang'anya ile moja na akampa yule aliye nazo 10. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ya kwamba if you are led by the Spirit of God, you are a person who know what to do. Unajua kuna kitu kinaitwa entitlement ambayo iko. Watu wengi wanapenda vitu vya bure. Unapoangalia mtu yule wa hiyo sendi moja, one talent person, huyo alikuwa mtu who is entitled, mtu ambaye anapenda vitu vya bure. There are people who think that they are the ones to be assisted, they are the ones to just be there and get what they want for free. Hakuna vitu vya bure. People must learn how to work. And that's why we are finding that God is giving us skills. Hajatupa hii hekima na kutupa huu ujuzi ili tukaweze kufunika chini kwa udongo kama vile huyo mtu alivyofanya. But we need to expertise. Remember, if you are a good craftsmanship, hutasema ya kwamba ulilala njaa. You know, sometimes in the current world we have so very many young people going to universities, going to colleges. After colleges they come back home. Alafu unaona hana ujuzi wowote, haelewi kitu chochote. So amekaa tu hapo and there is nothing he's doing. So you need to learn and start to experience something in your life by asking yourself that if you are led by the Spirit of God, then the Spirit of God will lead you on how to fight against any power of darkness through the understanding your work that you are supposed to do. For example, unaweza somea kazi fulani, but also you need to be a multitask person in terms of jobs. Because remember, you can be going to university, you do some job, but at the end of it unapata ya kwamba you are not getting a job that you trained. So you need to be flexible. Uanze kujiuliza useme, what can I do? Because like in Kenya, when you do research that even Africa states, unapata ya kwamba in most cases, the most available job that everyone has is the job of agriculture. Watu wengi ukienda kwa mashamba, kila mtu karibu ako na shamba, watu wanaweza kulima. That's the best thing you can do. So even if you can have a multitask and understand what kind of craftsmanship you can have, then it can help you. Because remember, ukikaa tu nyumbani na hakuna kitu ambacho unafanya, you will not be led by the Spirit of God. So when people are led by the Spirit of God, they learn how to do things in the right way. So many people are skilled, but they fail because they lack the Spirit of God. Kuna watu ambao wako na experience, kuna watu ambao wako na skills mzuri, wako na ujuzi, Bwana amewawezesha, lakini kwa sababu hawana roho wa Mungu wamekosa ku excel in their field of expertise. Why are they lacking excellence? Because one, they don't have integrity, they don't have the good values ambazo zinaweza kuwawezesha to grow in the ministry work. For example, you can be working in the ministry work, but you don't have the good values. Wewe huna uwezo, huna character mzuri, uko na mambo mbaya mbaya, so people cannot help you to grow in that ministry because people wanapokuona wanaona wameona mtu ambaye ako na mambo yasiyokuwa mazuri. The same thing that we are supposed to experience is that you find that many people are not growing because they are not spirit led, because one, unapata ya kwamba they don't have the Spirit of God. Because you can be spirit led, but you can have the spirit that is leading you to a demonic way of understanding. So kitu cha muhimu ni kwamba Lazima tukaweze kufanya utafiti na ukajua kwamba you need to be led by the Spirit of God, because if you lack the Spirit of God, wewe utakuwa unafanya kazi but you don't complete work, ama unafanya kazi na umalizi ukifanya kazi vizuri. Kwa hivyo watu wanaanza kunyima kazi, so you start lacking where to go. So why do you do all those things? You are doing it because you are not led by the Spirit of God. And that's why we have so very many artisans. Watu wengi wamesomea kazi ya craftsmanship, artisanship and many other things. Lakini hawa watu, kuna wale ambao watu hawapendi, customers have moved away from them because one, they hawana ile lugha mzuri ya kuweza kuongea na watu, kuelewa watu na kujua kile ambacho wanafanya. So it is very, very much important that as we are learning about this, we need to be led by the Spirit, because the Spirit of God is going to give us that ability, is going to enable us so that we are going to stand and overcome. Tutashinda mambo yote ambayo tutakuwa tunapitia because we have that craftsmanship in our lives. So many people are skilled. You find that they are just leaving their skills in that end. They are not utilizing them and using them well. And that's the reason as to why they are not doing it, because they don't have the Spirit of God. So ni vizuri ukaweza kujua kwamba ukaombe Mungu akaweza kuonyesha ujuzi, akaweza kuonyesha maarifa, ukaweza kuona what is the best thing ambazo unaweza kufanya, what is the best thing ambayo unaweza kupitia ili ukaweza kuona kama inaweza kusaidia na kuleta matunda yaliyo mazuri. So when one has the Spirit of God, they are able to do what is right and at their place of work. Ukiwa na roho wa Mungu utafanya vitu ambavyo vinahitajika. You know what you are supposed to be doing. Remember, kuna so very many people, even people nowadays, because of technology, people go to offices. Wanapofika kwa ofisi, you find them very busy on Facebook pages, social media, and many other things. So they forget about what they are supposed to be doing. So by the end of the day, unapata ya kwamba huyu mtu haja meet the target at the place of work. Alafu anaanza kupeana other excuses. Why you give is because you lack the Spirit of God. Because if you have the Spirit of God, the Spirit of God will lead you to first of all give a priority to your place of work, because you will understand na utajua kile kitu ambacho unafanya. Because nowadays vitu vingi vinafanyika. So ni vizuri tukaweze kujua kwamba our God wants us to be led by the Spirit, the same way Bezalel alikuwa anapelekwa na Roho wa Mungu na Mungu akamjaza Roho Mtakatifu. Na tukaona ya kwamba kazi ambayo alifanya, even the tabernacle that he was working on, the artistic work, the craftsmanship ambazo alikuwa anafanya, they looked to be very good and they were of greater impact. So God blessed Bezalel because he had a spirit of God. So when we want God's blessings, then we must look for God's spirit upon our lives. Kwa sababu Mungu anataka kutujaza na Roho Mtakatifu. Anataka kutupa ule uwezo wa kuweza kuelewa. But he wants us first to understand that his spirit is with us so that we can do as per the will and the wishes of God. So another thing is that what you need to ask yourself that what kind of spirit do you have at the place of work or your area of specialization. Kuna ile roho ambayo uko nayo kuhusu kazi ambayo unafanya, pengine ama your profession ama kitu ambacho unafanya, wewe umesomea kitu fulani lakini you are just having a negative impact. So hapo unakosa Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwa sababu Roho hata kuongoza kwa njia iliyo mzuri, because what you have rejected also the Spirit of God rejects it. So kuna vile wewe unafanya kazi lakini ni msukumo tu unasukuma. I've experienced and seen a person ambaye amesomea walimu, lakini unaona ya kwamba huyu mtu anakuambia mambo ya walimu sitaki, lakini ako na professional documents, kila kitu ako nacho, mpaka unapata is a compliance, ako na Teacher Service Commission number, lakini unapata ya kwamba anasema mambo ya walimu sitaki. So you find that if such a teacher goes to class na aanze kufunza watoto, unapata ya kwamba that teacher will be having that negative attitude, na hiyo negative attitude itatoka kwa mwalimu huyu iingie kwa watoto. So you find that now even the children can be negative minded because they are experiencing that from their own teacher. So any person, any place that you work, you must have that positivity in that place of work, because positivity will make the Spirit of God to work through you and do the best thing that you can have to experience. So our God loves us and he wants us to understand his will in our life. So kuna kitu ambacho lazima tukaweze kuelewa kwamba Mungu anatupenda despite the fact of what you are going through. Kuna mambo mengi waweza kuwa unapitia, kuna vitu mingi vinaweza kuwa vina kuleta hapa na pale, but I want to remind you one thing, that God loves you. So if God loves you, then you need to take that opportunity and start to ask yourself that if God loves me, then I need to do the will of God. And we can do the will of God at our place of work.
Don't wait that you will do the best because you only do when you become a pastor. You will only do the best if you become a manager. You will do the best only if you become no. Do your best at that level that you are in so that God can promote you from that level. And your best you can do is through the influence of the Holy Spirit. That the influence of the Holy Spirit can teach you and give you that impact of understanding. So you might be filled with the Spirit, but it is not godly spirit. So kitu kingine ambacho natakana kujua kwamba unaweza kuwa umejazwa na roho. And this is something that I teach when I'm teaching about deliverance. I always tell people that all people are spiritual. Na kila mtu ako na roho. Hata wachawi wako na roho. Ndio maana unaona kwamba people go for magicians. And let me tell you one thing and the experience that is more even in our country, Kenya. Most politicians in Kenya believe in witchcraft. So wakati inakaribia wakati ya kura, they go. There are politicians who carry even money in briefcases, wanaenda huko Mombasa, wanaenda kwa mapepo, wanafanya vitu fulani hapo. They do it in the spiritual realm. So when they come with that money and give you, you get the money and you get spoiled. You are divided between what to do because they use some magics, and those magics are in the spiritual realm. So they come and affect people's even making decisions. So you fail to make a decision. Wewe unakaa tu ukisema fulani ndio fulani kwa sababu you took the money from that mchawi. So the mchawi influenced, the remote of the mchawi took over your control. So that's why unapata ya kwamba in most cases in Kenya, politicians are more waving, despite the fact that politicians go to church. They go to church, but they don't believe in the God whom we worship in our church. They believe in the witchcrafters. Because politicians are even funny. Anaweza enda kwa mtu ambaye hata hana nyumba ili aende amsaidie kupita kura. One time I went somewhere and I found a very good politician ameweka gari yake hapo na ameenda mahali ati anaenda kusaidiwa. Na mahali anasaidiwa shida ni mingi kuliko kila kitu. So you find that these people have many challenges, and why they do that is because they are only looking for power. But that power will not exist with them forever because wanamaliza in a bad way. If you want to see even the lifestyle of people after politics, wakishindwa kisiasa, wakienda nyumbani vile wanakaa, you find the way they are, they look like the witchcrafters that are bewitched them. So you find that the way they behave and the way they go on, wako na mashida mingi. Wewe unawaadmire, but you are admiring problems in your life because these people, they are not led by the Spirit of God. Ndio maana vitu mingi vinafanyika in Kenya. There's a lot of corruption, kuna wizi mingi inafanyika because the governments are led by those people who are not led by the Spirit of God, but they are led by other things in their lives. So when people of many go through many challenges in their places of work, some seek magicians in life. For example, wewe unaweza kuwa una run biashara, you can be an entrepreneur. Alafu when you are doing your entrepreneurship, then you start to realize that I'm doing entrepreneurship, but now as I'm doing entrepreneurship, there is something else that is happening. What is it that is happening? Number one, you start to realize that as I'm doing it, it is okay, but there is something else that is going on, that your business is not sailing well. So unafika mahali unasema, mtu anakuambia, "Enda kwa fulani akupee kitu fulani, alafu weke hapo kwa biashara yako na biashara yako itanawiri." And this one has affected even some preachers who go and think that they can get some magicians and help them. Because remember, kuna wale watu wanatoka hata hapa Kenya wanaenda kule Uganda kutafuta vitu. Kuna wale wamechanjwa ndimi ati so that when they do sijui wanafanyaje ati ndio watu waanguke. So watu kuanguka kanisani is not an option to show you that the church is working and doing miracles. Miracles happen even when people are not falling down. Those are the things you must know. I'm not saying falling down not to be bad, because it happens even sometimes when we are doing deliverance in my church. But what I'm saying is that there are people who think that kama mtu hajaanguka kanisani when they were praying, then there was no miracle in the church. Many, many miracles happen. So don't look for magicians. Don't look for things. Unatoka pengine in a certain place, unaenda Mombasa, unaenda wapi, you are looking. And that one has made people to move all over. Kuna watu they are always wanapigana nafsi zao kila siku wakijiuliza kwamba what can I do so that I can be like Pastor so and so, I can be like Bishop so and so. Don't admire that. What you are supposed to admire is admire the Holy Spirit, so that the Holy Spirit can teach you. It can take you all through so that you can understand what God is ministering to you. Because once you do that, then our God is going to work out for you. So God has given you an opportunity To make a decision if you love him or not, because you can make a decision to either follow Jesus or not. So ni vizuri sisi tukaweze kujiuliza na tukaweze kujua ya kwamba Bwana anataka sisi tukaweze kumwelewa na tukaweze kutenda yale mambo mazuri ambayo yeye anataka katika maisha yetu. So wakati tunapoendelea, lazima tukapende Kristo na tukajue kile ambacho Kristo anataka katika maisha yetu. So another thing that we are looking at is upon you to make a decision about what God has enabled you. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwezesha. So wewe mwenyewe lazima ukaweze kufanya mkataba pamoja na Mungu, ukaweze kujiuliza kwamba hey, ninaweza or I cannot manage it. Can I manage it? So you need to understand that. What happens when one is filled with the Spirit of God? So those are the things now we want to share about what happens when you are filled with the Spirit of God, like the way Bezalel was filled with the Holy Spirit. Wakati wewe umejazwa na Roho wa Mungu, ni mambo gani yanafanyika? Number one is that you experience the right brain in your life. Katika maisha yako kuna kitu kinaitwa right brain. Kuna vitu viwili in the life of a person. Number one, left brain and the right brain. The right brain is a godly spiritual realm that comes to your life. So the right brain speaks to you the values. It speaks to you about integrity. It teaches you to love God. It teaches you to be a person always, even when you are going through challenges, you know that God is in charge of your life. So when you receive the right brain, it teaches one to love God in truth and spirit. Sasa unaanza kupenda Mungu. So when you receive the Spirit of God, then you start working on. Unaanza kufanya mambo yaliyo mazuri because the Spirit of God brings in the right brain in your life. The right brain in the spiritual realm is all about something that activates you, motivates you, that makes you to do the right thing. While the left brain in the spiritual realm is the kind of the carnal, the one you stand and say, I know and I can do things in the right way. Without God, I can manage. And that's the brain that is in Psalms chapter 14, which says that there is no God. Why? You say because you are evil before God. So you have done many bad things, so you don't love Jesus. Kwa hivyo hapo unapata ya kwamba vitu kama hivyo. So the right brain makes you to distance from ungodly things. Unaanza kuachana na vitu mbaya. Kama we ni mama unauza mahindi, unauza maharagwe, hutakuwa unabadilisha korokoro inakuwa korokoro mbaya, alafu ufanye ati ndio mahindi ikuwe korokoro mingi, alafu upate pesa mingi, because the more you are getting that money, the more the challenges you will have. Because sometimes ndio umechukua kwa watu, lakini ukifika nyumbani mtoto atakuwa mgonjwa na uspend more money than that, because you don't have the favor of God, and God is not taking care of you because you are misusing the gift that God has given you. If God has given you the gift of entrepreneurship, in fact, if you want the customers to last, wewe pengine unauza maziwa, unachukua maziwa na mwaka hapo maji, watu wanagundua, wanaacha kununua. So you see, wewe unajifanya fanya ati oh, hawa watu hawataki kununua, sijui wameniroga. Wewe mwenyewe ndio ulijiroga. Because remember, these are the things when you are doing entrepreneurship, what is the best thing that you know? So do it with a lot of integrity, with a lot of values, so that people can look at it and understand that you are doing the right thing. Then to be faithful, others place at your place of work. Lazima ukaweze kujua kwamba faithfulness starts with the right brain. If you have not received the right brain through the power of the Holy Spirit, then you cannot be faithful at your place of work. So ni vizuri wakati unapoendelea, wakati unapofanya vitu, you start to understand and you start to get to know what God is speaking to you. The number two thing that is happening when you are filled with the Holy Spirit is that you start to utilize well the gifts and the skills that God has given you. One, you will avoid to be lazy and you will work hard. So you will start working hard, you will be diligent at the place of work. So wewe ukiwa you are a lazy person at your place of work, wewe ni mtu tu ambaye unakaa and there is nothing you are doing. So you don't understand why you are where you are today. It's because you are not doing what God wants you to do. Kwa hivyo ni vizuri sisi tunapokaa na tunapozungumza mambo ya Mungu, lazima pia tukaweze kujua kwamba Mungu anataka pia sisi tusiwe watu ambao ni wavivu mahali petu pa kazi. Tukaweze kushikilia kazi yetu, tukaweze kuelewa kila ambacho Mungu anazungumza kuhusu maisha yetu, kuhusu kazi zetu ambazo tunafanya. So our God wants us to learn how to utilize our gifts, use them well in our entrepreneurship, in our place of work, in our craftsmanship. Wacha Mungu akaweze kuonekana na akaweze kutusimamia katika vitu vyote ambavyo tunafanya. Then number 3, remain to godly standards.
Kitu ambacho utafanya ni kwamba you will remain to godly standard because you are filled with the Holy Spirit, or the Spirit of God makes you to remain, set a standard. In Romans chapter 12 verse 1 to 3 talks about we need not to go as per the standard of this world, but we need to have to renew our minds, tukaweza kubadilisha nia zetu na tukaweza kujua kile ambacho Bwana anasema. So set your standard of life. Like for example, tukimwona Yusufu katika Biblia, Joseph had to set his standard despite the fact that the wife of Potiphar wanted him by force, but he had his own standard. So there is a standard that you have at your place of work. You need to be principled and understand that you are at the place of work. Usiwe tu mtu wa rahisi rahisi, kupepwa pepwa hapa na pale, mtu akiongea hivi unafuata and you just go the way people are going. Be strong, stand firm and understand what God is doing. Then number 4 is that be fruitful at your place of work or in your profession. So you need to be fruitful. Fruitful kumaanisha unazaa matunda. Na Biblia inasema ya kwamba tawi lolote lisilozaa matunda linatakana kukatwa. So anything that you find that is not fruitful in your life, you need to take it away. Vitu ambavyo vinafanya wewe huwezi kuendelea katika profession yako, vitu ambavyo vinafanya wewe huwezi endelea katika kazi yako, lazima ukaweze kuomba na kumwambia Mungu, ukaweze kuona kile ambacho Bwana anaweza kufanya katika maisha yako. So it is good and is important that we need to understand all that. Then receive God's favor in your life. So when you are filled with the Holy Spirit, then you will receive God's favor. Like the way tunapoangalia Bezalel alipokea kibali kutoka kwa Bwana. So wewe ukitaka kupokea kibali kutoka kwa Bwana, ukitaka Mungu akaweze kutendea katika maisha yako, then you must be learning and you must be doing some exercises so that we can get to know what God is doing or what God is speaking about your life. So it is very, very much important tukaweze kujua hiyo. Then also when you are filled with the Holy Spirit is that you grow as a great entrepreneur because God himself is an entrepreneur. Remember, Mungu mwenyewe ni mfanyabiashara na Mungu mwenyewe aliweza kubuni kazi hizi. Na kwa hivyo sisi tunapojazwa na Roho wa Mungu tutakuwa wale watu ambao tunafanya kazi na kazi zetu zitakuwa kazi zilizo nzuri. So biashara yetu itakuwa biashara iliyo nzuri kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa mfanya biashara na yeye bado ni mfanya biashara. So the best thing that we can do is that to grow up, let us be filled with the Holy Spirit, because if you don't grow up with the Holy Spirit, your businesses will come down. Your entrepreneurship will come down. Utaona biashara yako kila kitu kinakuja chini kwa sababu you don't have that. So you become, then number 7 is that you become more creative in life. So when one is filled with the Spirit of God, unakuwa na creativity mingi, ujuzi, mambo mengi, unafanya vitu na Mungu anaendelea kukuonyesha na kukupa kibali ambapo unafanya na kazi inaweza kuonekana. But in most cases you find that people might be skilled, but they are not looking for God and they are not filled with the Holy Spirit. So you find that the creativity inapotea katika maisha yao. So we need God's creativity to come and be with us. Then number 8, whenever you are filled with the Holy Spirit, you work for God wholeheartedly. Hapo unaona ya kwamba unafanyia Mungu kwa moyo wote. Kuna watu ambao pengine hata umeajiriwa na unafanya kazi. You always think that hiyo kazi unafanya kwa sababu ya mtu ambaye amekuajiri. Any place you are working or anything you are doing, you are not doing because of that person who employed you. You are doing it for the glory of God. Unafanya kwa sababu Mungu anatakana kukubariki na kukupa neema. So unapoharibu kazi hiyo, whether unaharibu huyo mtu akiwa ama akikosekana, you are just destroying your own life. Kwa nini watu wengi wamekaa lakini they cannot prosper in life? Even their families don't prosper because one, wako na roho mbaya, wako na moyo mbaya. So wanapoenda hata kufanyia mtu kazi, wanapofanya kazi yoyote, wanaharibu kwa sababu wanaona kama wanaharibia huyo mtu. But at the end, this thing comes back to you because what you do today is what will be planted in your life. So you are planting your own season. You are bringing in your own way of activating your own life by doing what you are doing today. So activation of what you are doing is what will start to happen to you, to your family, to your children, to yourself. So lazima tuwe very keen wakati we are at the place of work so we can keep on understanding what God is doing in our lives. So you sometimes find that when you have the Holy Spirit, you will achieve what God has given or commanded you to do. Kuna vitu ambavyo Bwana amekwambia ukaweza kufanya. You will not do it and finish. Remember, kuna watu ambao hawafanyi kazi wamalize. Akianza kazi anakwama kwa barabara.
Kuna fundi ambaye wewe unaona tu ukimuita akianza anafanya kazi, lakini kumaliza ni ngumu. Hana kitu inaitwanga finishing power. Kwa nini? Because hana Roho Mtakatifu. Wakati anapopokea Roho Mtakatifu ataanza kuwa anamaliza kazi ambayo Bwana amempa. Ndio maana hata umeona there are people today as I'm talking have moved from one ministry to another. Mtu anaingia hii ministry, anatoka hii ministry. Ako tu na same same points huwa anaeleza kila mahali na anaona ya kwamba watu ni wabaya, yeye ako sawa. I want to let you know that there is no problem there. The problem is you. You are not having the Holy Spirit. So the Holy Spirit has not led you to know where you are supposed to be. So you are just moving in and out. Yaani wewe unaendelea tu kuhangaika because you don't know what God is speaking to you and what God has for you in the store. So ni vizuri ukaweza kujua that when you want to achieve, you need to have the Holy Spirit. So kama wewe huna Roho Mtakatifu, you will never achieve what God has intended out for you. Then another thing is that we are supposed to notice is that God chooses people in all fields. He does not only choose leaders and preachers. Pengine watu wanasema, oh, mimi sijachaguliwa na Mungu. So I want to let you know that God can choose you through your profession that you are in. You can be a teacher, you can be a banker, you can be a person working somewhere. Even as you are working there for the glory of God, also you can practice what God has given you and teach other people so that people can copy from you. Watu wanaanza kuangalia kwako wanasema, I want to work like so and so. So because so and so is doing the right thing and that is what God wants him or her to do. So ni vizuri tukaweza kujua what is it that God has given us. Kwa hivyo vile tunaendelea kusoma about the skills, I want you to start asking yourself, how can you maintain the good skills that God has given you? How are you going to overcome all things that God has given you and God has spoken to you and God wants you to know them? Ni vizuri ukaweza kujua so that you can analyze all these things and do some statistics. Alafu uanze kujiuliza kwamba kweli ni yapi. Kama wewe uliweza kuanguka, ask yourself what made you fail. I was asking people in the church and asking them, how many of you run businesses? Nikaanza kuwauliza, wakainua mikono. So nikawauliza, if you start a business, for example, let me assume you have a capital of 5,000. Ununue stock ya 5,000. Alafu ufanye business the first day, umefanya business, umepata ka profit ka 100 shillings. Alafu ukirudi nyumbani, unachukua tena shilingi 200, unaenda kununua vitu from the stock. So which means already umeshakula hiyo profit, then umechukua tena 100 shillings, kumaanisha how much money you are remaining with. So tomorrow unachukua tena ingine, pengine umepata profit ya 80, unachukua tena 100 shillings tena. So by the end of 1 month, where business imefungwa. But you don't know how the business closed because one, you don't have the Holy Spirit, you don't have the craftsmanship, you don't understand, you don't write down and calculate and see how your business is going on. So ni vizuri tukaweza kujiuliza na tukaweza kusoma na kujua kile ambacho Bwana anafanya pamoja nasi. So mpendwa, ningependa kukuhimiza wakati huu ya kwamba the skills ambazo Mungu amekupa zitumie vizuri. Just utilize them, use them well, and God will bless you. Let's pray. Father Lord, I say thank you because you are good. I speak, God, your blessings, your breakthrough, your righteousness upon all listeners who are listening to me, that Father, you bless them. Lord, I say thank you because, Father, you gave Bezalel the best gifts and skills that he used, and through your power of the Holy Spirit, oh God, he was able to excel in everything. I pray that, Father, whoever that is watching and looking at me, Father, you may bless them and enable them to go through and understand your will through your power, your strength, and your anointing. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.